Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo tutaangalia namna ya kufunga sambusa kwa kutumia manda special. Ni rahisi sana kufanya na sambusa zako zinakuwa haziingii mafuta na zinakuwa ziko crunch ukifunga kwa hivi nitakavyoonyesha hapo. Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uangalie vipi mimi nafanya kufunga sambusa hizi. Basi wewe kama ni mgeni katika hii channel yangu, please na kuomba usiache kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe pamoja na kengele itakayokuja mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zako mpya nitakazokuwa na kupostia. Vile vile Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow, na kama utakuwa umependa please usiache kuweka like yako hapo na kuniandikia comment yako kama utakuwa na jambo lako lolote la kuniambia. Ni rahisi sana kufanya sambusa hizi, tamu na ni nzuri sana. Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho ili tufanye sambusa zetu. Nimetumia nyama nusu kilo, alafu nimeweka na chumvi nusu kijiko. Utaipika nyama yako mpaka ihakikishe imekauka maji, ndio utatia kitunguu saumu na tangawizi mbichi kijiko kimoja. Na hapo vile vile utakaanga, utachanganya vizuri hicho kitunguu chako mpaka uhakikishe imechanganyika vizuri nyama yako. Utaweka na kitunguu maji. Nimetumia vitunguu viwili vikubwa, nimevikata kidogo kidogo kama unavyoona hapo. Kwenye spicy, kwenye vitunguu hapo katika kuchapuza nyama, wewe utachapua mwenyewe unavyopenda. Kama utapenda kufanya kama mimi, basi utapata nyama iliyochapuka vizuri na tamu. Niliweka pilipili mbichi mbili, na hiyo ni bizari nyembamba kijiko kimoja, na utachanganya vizuri, halafu utaweka na curry powder kijiko kimoja, na kusudia hiyo ni simba mbili tunaita kinyumbani. Kwa hiyo utachanganya vizuri kama hivyo unavyoona. Nimeweka na majani ya korianda kiasi, nimeweka na kipande cha limao. Kwa hiyo hapo nimechapua vizuri nyama yangu, nimeweka na hiyo pilipili. Utaweka pilipili yako mwenyewe unaoipenda, utaweka ladha zako unazozitaka mwenyewe, ama utafanya kama nilivyofanya mimi. Basi ukishachapua nyama yako na kuikausha vizuri, itakuwa kama hivyo ulivyoiona hapo. Nimechukua vijiko viwili vya unga ngano, nikatia na maji, kwa hiyo nikachanganya kama hivyo. Na huo mkasi wetu tutakuja kukatia hizi kaki zetu. Kama unavyoona kaki utazikata kama hivyo sehemu tatu. Mimi nimeonyeshea tu hapo. Kwa hiyo nimeshazikata kama unavyoziona hapo, hakikisha unazikata vizuri sehemu tatu ziwe sawa sawa. Baada ya hapo utaanza kutoa zile manda zako taratibu taratibu kama hivyo, utatoa tatu tatu kama unavyoona mimi hapo nilivyozitoa. Baada ya kutoa step hiyo, utachukua unga utaweka kiasi hapo. Alafu kama unavyoona utaunganisha manda mbili, kisha utafanya kama hivyo mimi nafanya hapo. Step hadi step utatumia. Umeona? Kwa hiyo utachukua nyama sasa utaweka hapo. Ni rahisi sana kufanya ukichukua step yangu ambayo mimi nimefanya. Umeona? Utaweka nyama yako hapo. Kama utaka kujaza, wataka kufanya kubwa, wataka kufanya ndogo, we mwenyewe utakavyopenda. Lakini ufungaji sasa unakwenda kwa step kama hivyo. Umeona? Kisha tia nyama yako, unakunja kama hivyo. Unapeleka kona ya huku, inakuwa hivyo. Umeona? Unaivuta ile kaki yako vizuri, kila ukiivuta ile nyama inajikaza. Umeona? Utafanya kama hivyo. Halafu hapo utachukua kaki nyingine hiyo, utaendelea tena kufanya kama hivyo mimi nimefanya hapo. Utaenda na stepu zako zote hivyo mpaka utamaliza sambusa zako zote. Mimi nilifunga sambusa nusu, lakini mimi nilikaja nikamalizia baadaye. Utafanya hivyo huku ukiivuta ile kaki mpaka sambusa yako ijikaze kama hivyo. Ukifanya hivyo ndo utapata ile sambusa inayokuwa crunch na inakuwa haiwezi kuingia mafuta hata kidogo. Hapo huwezi kupata mafuta katika sambusa yako. Kwa hiyo utafunga zote mpaka utamaliza sambusa zako kama hivyo.
Mimi nimekuonyesheni kiasi tu hapo, kama unavyoziona hapo mimi nimefunga hizo. Kwa hiyo tumeweka karai jikoni, nimetia mafuta, yalipoanza kupata moto kidogo, utaanza kutia sambusa zako, na uchomaji wa sambusa unatakiwa uchomwe kama hivi ninavyokuonyesha hapo. Usije ukaweka mafuta yakachemka sana halafu ukaja ukatia sambusa. Kwa hiyo utazichoma, utazigeuza sambusa zako zikishakuwa zimeiva na kupiga rangi nzuri kama hivyo, utatoa sambusa zako. Ni rahisi sana kufanya na ndio maana nikawaletea video hii ya kufunga kwa kaki. Na ipo video yangu ambayo nimetengeneza mwenyewe humo humo, unaweza kuangalia vile vile ukachagua vipi unataka kufanya. Basi kama wewe ni mgeni katika hii channel yangu, please usiache kubonyeza hilo neno liloandikwa subscribe hapo na kengele itakokuja mbele yako, usiache kuibonyeza. Na Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow. Sambusa zetu kama unavyoziona mashallah nzuri na hazijaingia mafuta hata kidogo, na ziko crunchy na kuambia siwezi kuambia utamu wa hii sambusa. Hebu fanya na wewe kama hivi nilivyofanya mimi. Nzuri sana na ni tamu sana. Basi kama utakuwa umependa, please usiache kulike na kuweka comment yako hapo, na unaweza kula na pilipili yako yote ambayo mwenyewe utapenda. Kwa kweli utaenjoy sambusa zako na Ramadhani kama hiyo inayokuja insha Allah, ukifunga sambusa kama hizo basi iftari yako utaenjoy vizuri. Asanteni sana, shukrani.